Na Belouizdad wale.
Kwenye soka kuna sheria 17.
17. Usiniambie nitaje hata moja, we mtoto nitakutoa mbio hapa.
Na mbona hiyo hata nikikwambia moja tu ya kwanza yenyewe kwani huijui?
Haya, kwanza uwanja.
Hebu jipigie makofi kwanza.
Niko vizuri. Ndio. Nakuja.
Sio unakuja.
Naonesha mwanga. Asante.
Sasa kuna sheria namba 5 ambayo inahusisha mwamuzi wa kati. Yaani yule referee.
Wakina Lukia hao sasa.
Hiyo ni sheria nambari 5.
Ndio.
Nambari 6 ni waamuzi wasaidizi. Hawa kazi yao ni kumsaidia mwamuzi wa kati.
Wakati.
Mtaje basi mwamuzi msaidizi hata moja.
Mwamuzi msaidizi bwana simfahamu hata mmoja, nawafahamu tu vibendera.
Ndio huyo huyo sasa.
Sasa kwa jina ndio shughuli. Kwa hiyo nawafahamu.
Frank Komba.
Frank Komba. Frank Komba yule.
Sasa ukiangalia ya namna ambavyo waamuzi wamekuwa wakipewa lawama hususan kwenye ligi ya soka Tanzania bara, kwenye mechi hata kwa mfano mechi tatu za hapa karibuni. Kuna mechi ya Singida na JKT Tanzania, inaonekana kuna mchezaji Kazadi alifunga goli kwa mkono. Kibendera mwamuzi msaidizi Frank Komba alikuwa atoki kule akiashiria kwamba kuna mazambi kwa mwamuzi akaleta chuma kati. Inasemekana mkono, lakini kwenye replay mwenye haki za matangazo hakutuonyesha vizuri. Ukienda kwenye mechi ya Tabora United na jamaa zetu wa Mtibwa, mwamuzi wa kati alimuonyesha kadi nyekundu mchezaji ambaye hahusiki, kabidi aifute kadi nyekundu.
Nyekundu.
Kwenye mechi ya jana ya EF na Tanzania Prisons, Wajelajela walinyimwa penati ya wazi kabisa jana. Kwenye game ambayo ilichezwa Island Estate.
Ndio.
Hii ni kibongobongo. Ukienda pale nchini Uingereza kunako EPL msimu huu, yawezekana kadi nyekundu ndo kama imevunja rekodi, kwa sababu msimu uliopita kwenye michezo 380 kulikuwa kuna kadi nyekundu 30. Lakini sasa hizi tupo kwenye michezo 140 kuna kadi nyekundu 31.